Rosa Ree, mambo vipi?
Safi.
Tuko poa.
Yechu.
Arusha bana, hebu niambie siri ya kuwa Arusha ni Mchuga nini na nini, kabla tujaanza na utambulisho wako wa kichuga chuga.
Kwanza hii project ni inahusiana na kaskazini.
Yeah, kaskazini.
Kwa sababu mimi nimetokea Moshi, Marangu.
Yeah. Moshi, yeah.
Mimi ni Mchaga.
Okay.
Lakini ukitazama kaskazini kama taifa, taifa letu la kaskazini, mji mkuu ni Chuga. Kwa hiyo unakuta yani wengi tumekusanyika Arusha, yani ukikuta pale kuna Wameru, Wachaga, Wamasai, Wambulu, Wairaki na wengine wengi. Kwa hiyo sikutaka kuimba sana niseme Moshi Moshi pale ambapo nimetokea originally.
Umetokea, yeah.
Kwa sababu ningekuwa kama natenga wenzangu. Umeona, kwa hiyo nikaona ni represent kwa ukubwa zaidi, tuimbe kuhusiana na taifa la kaskazini.
Okay.
Ndio lishakuwa taifa hivyo.
Ndio hivyo.
Yani safi.
Yeah.
Tumependa na idea yako ni kubwa sana. Kabla jana kwenye idea bana, ulikuwa kimya kidogo, ulikuwa kimya kimya sana.
Kabisa. Yeah.
Tukasema Rosa Ree vipi? Ukimya wako ndio ulikuwa unaandaa vitu kama hivi au kuna jambo tulikuweka kimya kidogo?
Nimekuwa kimya nadhani ni miezi 9.
Yeah, almost,
Ala.
Inazidi kidogo.
yes, yeah.
Kama 18. Yaani kama unaileta tu kwako hivi kabisa.
Kwa hiyo yeah, so ni sometime unakuwa unakaa una tathmini angle au direction ya kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
Na
Kama unaizima boost kabisa hapo. Ile tofauti na
tofauti na fani nyingine, fani za sanaa inakuwa wewe ndio kampuni. Ukiacha fani nyingine unaweza ukakuta mtu ana wafanyakazi na nini, ana delegate kazi, lakini sanaa wewe ndio kampuni.
Z, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikaa nikasema okay, na tathmini direction au angle ya mziki ambao naufanya. Mziki wa Tanzania ni mzuri sana na tuna vipaji sana, lakini tunaelekea wapi? Tuna message zipi? Kuna vitu vipi ambavyo tunavifanya ambavyo vina uzito katika jamii? Mimi nikataka kuongeza zaidi uzito au depth kwenye kazi zangu. Sio tunaimba tu kila siku tunajisifia. Tunaimba tuache legacy ili watoto wetu au wajukuu zetu na ndugu zetu na jamii yetu ipate kitu pale ambapo hata hatutakuwepo duniani. Kwa hiyo for me, yeah, hicho ndo kitu, yani mkinisikia nimekaa nimetulia na tathmini kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimewaandalia. Ukitazama kwamba huu ni mwaka wa 10 wangu kwenye industry ya muziki. Nataka nije kivingine, najiuliza miaka 10 ijayo kuna vitu vipi ambavyo navileta ambavyo ni vya msingi.
Yeah.
Tubaki hapo hapo kwa upande wa ule muda ambao ulijipa wewe kuweza kuangalia gap nini na vitu kama hivyo, uligundua kitu gani kingine ambacho kimekuwa kina miss hususan katika mziki wa rap kwa watoto wa kike Tanzania?
Yeah. Sitazungumzia watoto wa kike, nazungumzia kiujumla kwa sababu mimi na represent kiujumla.
Yeah.
Okay.
Na japokuwa ni mwanamke naelewa struggles na naelewa changamoto za mwanamke,
Yes.
Yeah.
lakini pia naelewa changamoto za rapa kiujumla au msanii kiujumla. Kwa hiyo nazungumza kama msanii wa Tanzania na Afrika.
Okay.
Nitasema kitu kimoja ambacho kimewekwa mstari wa nyuma zaidi ni elimu katika sanaa. Sanaa ni elimu. Ukijikuta wewe ni msanii, na hii nazungumza na wasanii wote kiujumla.
Yeah.
Ukijikuta wewe ni msanii, kama ndo unaanza, kama ndo unafanya, kama ndo unakuza mziki wako au sanaa yako ya aina yoyote, jua kwamba wewe ni mwalimu. Kuna kitu ambacho lazima ukilete katika jamii.
Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza followers, nina followers ili nionyeshe tu kwamba ninafuatiliwa kwenye mtandao? No, nina followers kwa sababu kuna watu wanafuatilia itikadi zangu na wanapata kitu kupitia kitu ambacho nakifanya.
Tunarudi hapo, usikae mbali.
Yeah. Sitazungumzia hip hop tu, lakini mziki kiujumla.
Yeah.
Mziki, wanamziki au wasanii kiujumla, Hata kama unafanya sanaa ya kudance, sanaa ya kuchora, whatever sanaa unayofanya, wanajisahau kwamba wao pia ni walimu.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ambacho unatakiwa kukiacha kwenye, kuna message ambayo unatakiwa kuiacha kwenye sanaa yako. Sanaa ikiwa haina message inakuwa tupu, inakuwa kama haina maana. Na most of the time ukiangalia sanaa za sasa, zinalenga kuingia kwenye mitandao, watu wa hype, wa vibe, wafanye ma TikTok challenge, imeisha hiyo. Umeona? Kwa hiyo yani tunajisahau, tunaweka mstari wa nyuma elimu, lakini sanaa inatakiwa iwe na elimu.
Ukiwauliza watu wengi kuhusiana na hicho unachokiongea watakwambia tunakwenda kwa trending ili tuweze kufanikisha yale malengo yetu. Unahisi ni sahihi sasa?
Hapana, kwa sababu sio vibaya kuenda na trending na kuenda na muda. Lakini at the same time lazima uwe authentic. Authenticity is a must kwenye sanaa. Yaani ukiwa unafanya sanaa alafu hauna authenticity, utachuja.
Yeah.
Kwa sababu yule ambaye unamkopi na yeye akichuja na wewe unaenda chini.
Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo you have to be authentic kwenye sanaa.
Yeah.
Yeah.
Okay, tumekuona kwenye tuzo kubwa nikashangaa. Hii?
Yeah. Wewe umeshangaa.
Hizi ni best. Nimeona tu kwamba yani uko kimya alafu watu wanakutambua bana.
Ndio hiyo.
Hebu elezeni tuzo gani na jinsi ya kukupigia kura na ilikuwaje mchakato mpaka ukaingia hapo?
Hakuna, yani there's no secret kwamba kazi ni kazi na kazi itajizungumzia yenyewe. Hata wewe ukikaa kimya kazi inaendelea kuzungumza. Kwa hiyo for me, mi mwenyewe nilikuwa surprised kwamba oh, sijapambana na mambo ya kufuata the tuzo ama nini muda mrefu, lakini bado kazi zangu ambazo nimeziweka kwenye sanaa yangu zinaacha alama yake.
Yeah.
Kwa hiyo it's something ambao namshukuru Mungu nimeweza kuchaguliwa kwenye tuzo ya Afrima Awards, ambayo nimechaguliwa kama Best Female Rap Act.
Yeah. Yeah.
Na ukitaka kunipigia kura unaweza ukaingia kwenye mitandao yangu ya kijamii, Rosa_Ree kwenye Instagram, Rosa Ree kwenye Facebook and so on and so forth.
Yeah.
Au unaweza ukaenda Afrima, afrimma.com ukaweza kunivotia.
Hichi ni kitu ambacho watu wengi wanaking'ang'ania sana kupata tuzo kubwa, lakini wewe imekuwa rahisi kwako.
Yeah. Hapana. Hakuna, sio rahisi.
Mimi nimeona imekuwa sasa ndio upo hapo sasa.
Ni years, yani hiyo ni years of hard work. Yani ni muda mrefu wa kufanya kazi. Mtu anaweza akaona imekuwa rahisi, lakini akijaribu yeye, ingekuwa rahisi tungekuwa umo wote.
Inakuwa ngumu. Yeah.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yeah, it's not easy.
Nimeelewa, lakini hapa hapa kwenye tuzo.
Yeah.
Yeah, umesema ni muda mrefu sana ulikuwa na kipangilia hichi kitu. Na wewe unahisi ni utofauti gani umefanya kwamba uwekwe kwenye hizi tuzo za Afrima? Yaani uwepo hapo, yani tofauti na watu wengine.
Kama nilivyozungumzia authenticity, originality, yani kuwa oji. Yani mimi hakuna atakayeweza kuwahi kutokea akawa kama mimi.
Ai, kama wewe.
Na sisemi kwamba nadharau wengine wanaofanya, na waheshimu na mheshimu kila mmoja na kitu ambacho anakileta, lakini mimi ninajiamini katika sanaa yangu na ninaweka message ambayo inaishi milele.
Yeah. Milele.
Umeelewa? Yaani mimi hata nikiwa sipo hapa, imetokea sipo leo, mtanikumbuka.
Ai, kweli.
Yaani siwezi kusahaulika kwa sababu sanaa yangu inaendelea kuzungumza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinaendelea kuniweka kwenye mioyo ya watu, kwenye maisha ya watu na fikra za watu, hata kwenye tuzo kama hivyo.
Yeah.
Tunarudi nyuma kidogo, pia umezungumzia hiyo kitu nikakumbuka bana, Rosa Ree ni moja kati ya watu pia ambao aliwahi, sijui ilikuwa ni issue gani ile, nikaona imemuunganisha pia na Rick Ross.
Yeah.
Ile ilikuwa ni issue gani ile?
Mnataka ma exclusive. Kuna collaboration ambayo inakuja ambayo nimefanya na Rick Ross.
Kabisa limenyooka.
Wow.
Mlifanyia wapi? Uko huko au
Hiyo mtapata details baadaye.
Kidogo tugusie
Yeah.
Ndio hiyo nimewagusia, sijasema popote.
kidogo basi. Kwa hii ni exclusive kabisa kwamba kuna collab.
Kabisa.
Yeah, hali ya muziki wa Tanzania kwa sasa
Yeah. It's coming.
Okay.
hivi ukoje? Kwa ujumla industry kwa ujumla, muziki wa Tanzania kwa ujumla ikoje sasa hivi, unaionaje?
Naona kama inahitaji nguvu, inahitaji kazi zaidi.
Kivipi?
In a way kwamba yes, wasanii wanapambana, kuna vingi ambavyo vinafanyika, lakini kuna especially ukija kwenye upande wa wasanii kuijua biashara ya sanaa na wasanii kuweza kupata kipato.
Yeah.
Kuna wasanii wengi ambao wanachipuka na wanakuwa wana hit, wana trend, alafu hawana maisha. Kwa hiyo yani ni muhimu kuweza kupata uongozi yani kwa ajili ya especially wasanii ambao wanakuja na hata waliopo lakini hawajui biashara katika sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo biashara yani sanaa ya biashara ni kubwa na ni biashara kama biashara nyingine, lakini kwa sababu msanii labda anaweza kaona, mbona niize tu mi naenda na chana pale, unajua, au naimba pale, anaona kama ni rahisi, akajichukulia, akasahau kujichukulia yeye kama kampuni. Kwa hiyo ni muhimu wasanii kuweza kupata viongozi ambao ni wazuri au management ambazo ni nzuri, na sio zile management za kishikaji, yani kwamba huyu ni mshikaji wangu huyu, tuna bang, tuna ball wote.
Yeah.
Yani it's okay ukiwa na washikaji zako, lakini pia it's very important kuwa na mtu ambaye anajua biashara katika sanaa.
Kuna watu wengi kweli unalosema, watu wengi wana hits kwenye mitandao lakini hawajui biashara ya mziki.
Exactly.
Na kuna wengine wanafanya kazi ushikaji. Kwa hiyo ndio maana ina game linakuwa yani kwa upande wake haeleweki hivi. Ndio maana maisha ya kuimba na maisha ya nyumbani yanakuwa tofauti.
Exactly. Alafu unakuta msanii, I mean, hana watu ambao wanaweza wakamshauri vizuri, especially kwenye mambo ya mikataba. Mikataba inafunga wasanii wengi sana.
Kivipi? Hebu gusia hapa, kivipi yani?
Mikataba unakuta labda msanii leo Tajwidi ameingia kwenye TikTok huko akapiga akaposti tu anaimba ki hook.
Yeah.
Hook ikawa ya moto ikaenda dunia nzima.
Ikaenda, yeah. Yeah.
Msanii wewe haujui chochote kuhusiana na biashara ya sanaa. Anakuja mwekezaji, anakupa tuseme sio hela nyingi, milioni 50, anakuwekea mezani, hujawahi kushika milioni 5.
Yeah.
Lazima uchanganyikiwe.
Nachukua. Changanyikiwe, yeah.
Lazima udate, yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo it's very important msanii akiwa na mtu au akiwa na kwanza legal team, awe na management, awe na ye pia zinasoma vizuri kujua kwamba hapa hawezi kuchukuliwa poa na hawezi kulaghaiwa. So it's very ni muhimu sana msanii kuweza wanasema wenzetu wazungu wanasema you have to know how to read the fine print.
Okay.
If you don't know how to read the fine print, yani watakubeba.
Yeah.
Sasa na natamani tuweze kuangalia hii, maanake ni moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tunajiuliza kuhusiana na hizi beef hususan kwenye sanaa kwa ujumla.
Watakubeba kweli kweli.
Wengine wao wanaamini kama zinajenga, wengine wanaamini kama zimekuwa zinabomoa kitu hususan kwenye sanaa. Natamani kupata mtazamo wako wewe.
Mimi sijawahi kuamini kwamba ni lazima tugombane ili tuweze kushine. Ili mimi ni shine sihitaji ku dim light ya Marlene. Unaelewa? Ili mimi ni shine sihitaji light yako ififie ili mwanga wangu ung'ae. Sihitaji hicho kitu. Yaani mwanga ni mwanga tu na utang'aa tu. Kwa hiyo mimi cha kwanza, yani my principle, siwezi nikasema kama nashabikia beef. Lakini inategemea na mtu anakujaje, akituchukulia poa na sisi tunaondoka naye. Hiyo ndo moja. Lakini kingine ni kwamba siwezi nika support upcoming artists nikawaambia fanya beef na mtu fulani ili utoke. Hiyo it's not, kwanza haina heshima, alafu pia yani unakuwa we mwenyewe hauna engo, yani direction yako ni mtu.
Yeah.
So una uwezekano wa kupotea kwa haraka. So I think ni better kuto kufocus na beef na kufocus kwa ushikamano, kwa sababu always Tukiwa pamoja tutakuwa na tuna nguvu zaidi ya tukitengana.
Yeah, sure.
Nilishuhudia kwamba kuna bifu fulani kati ilitokeaga, wewe ukachana Kenya nini na nini, ilienda ile.
Ni mbaya.
Unaikumbukaga ile na ilinyooka, yani ilimfikia Mosi. Khaligraph alizungumza. Yeye kabisa, mimi kuna moja hii imeniingia hii ya kwako ile pale. Khaligraph bibi mko naye fresh kabisa.
Aliumia.
Eti aliumia.
Ilienda sana ile. Mko naye fresh au
Hatuna bad blood. Ni kwamba mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana.
umenyooka?
Na Wakaskazini tunakuwaga tumenyooka.
Yeah. Kweli kabisa.
Kwa hiyo yani hata kwenye mahusiano yeyote katika maisha yangu, mtu akienda pembeni huwa namweka sawa.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kilichotokea hapo ni hicho.
Niche.
Ukiangalia hata kwenye history ya mimi na Khaligraph tuna nyimbo pamoja, tunaongeaga hata baada ya kipindi hicho tuliongea.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba eti tuna bad blood, hatuwezi tukakutana.
Lakini ilimfikia. Ila ilimfikia, yani ilimtikisa
Hiyo ni muhimu.
We, kumuita Mama Omolo mambo ya mchezo ni
Tukirudi hapo, ushalalamikia wasanii wengi kwamba wanaimba sana mapenzi, hamna vitu vingine vya kuimba.
Muhimu.
Yani kidogo tu wanaona kwamba mapenzi ndio kila kitu.
Ndio.
Yani inakuaje? Yani kwamba kuna unawalalamikia kwa sababu kwamba mapenzi ya uko huko, wewe uko kwenye hip hop au kuna nini hapa ndani yake kipo kwamba wasanii wengi wanaimba sana mapenzi wakati kwenye jamii kuna mambo mengi sana ambayo yanatakiwa yaimbwe pia.
Mimi ni mpenzi wa mapenzi. I love love.
Ai, kweli kweli, na ugumu ule kwenye hip hop.
Love is nice. Mi napenda mapenzi. Yani ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Ukimwona mtu ambaye anafanya hip hop na kuna hiyo dhana ya ugumu, ni kwa sababu huyo mtu amenyooka.
Ai.
Na tukinyooka tunanyookaga hata kwenye mapenzi.
Hapo mbona kama kuna saa nataka niulie linakuja linakata hii.
Yaani
Yaani unakuwa
Taji, nakwambia si tunakuwaga tuko yani tuko hivi, tuko
Really?
Mbona kama unanichanganya hapa kwenye nani?
real. Yani kwa hiyo hata love, ukifanya love ni real love.
Ai kabisa ni Rosalia natulia nini fresh.
Yani ni real. Of course.
Kabisa ile.
Kwa hiyo yani hata kwenye mziki kitu ambacho nasema tu ni kwamba watu wasifocus sana na hapo tu. Maisha yana mambo mengi. Watu wanapitia vitu vingi.
Yeah.
Watu tunasahau hata kutumika kama sauti zetu kama kuweza kusimamia jamii au kuweza kuifunza jamii kitu kimoja au kingine.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukazungumzia. Kuna mambo ya mental health, kuna mambo ya domestic violence, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye jamii yanaweza akazungumziwa, sio love tu kila siku.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Sure.
Yeah.
Unachosema kimenyooka na wewe hapo hapo kwenye love sio mbaya, tukapita kidogo Tukapita kidogo.
Yeah. Raji.
Umenitikisa kidogo hata mimi nikasema sio mbaya.
Aya,
Bwana, vipi sasa hivi tuko kwenye mahusiano au ndio hivyo tena?
Mazito sana.
Kweli?
Ai.
Ala.
Ina muda gani sasa hivi?
Leo nawapa ma exclusive.
Dondosha, dondosha, dondoshe tu hayo kinyamwezi.
Nawapendelea sana.
Bwana,
Naomba tu iishie hapo.
asi lina muda gani hilo?
Sisi hatuwezi.
Nina maana yangu kabisa
Lina muda mrefu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ni yule yule.
Usiingie humo.
Ni yule yule mzungu wetu.
Yule ni nani? Yule yupi?
Yule mzungu wetu.
Yupi huyo?
Yule kibonge.
Hiyo ilikuwa ni project.
Ile kwa Rosa project nataka niseme
Hiyo kila mtu alijua ni project.
Sema
turudi
ni yule yule mwingine.
Yupi?
Mimi namjua.
Yupi?
yani
Nitakwambia baadaye.
Ofea.
Nitakwambia.
inawezekana kwamba ndo wanatufanyia mambo ya chuga chuga, ushaenda nyumbani ukakaa kwanza miezi 10 hapa, alikuwa ni muni au sio miezi 10 ile, tumerudi kwenye game.
Amna.
Sasa watu wengi wanatamani sana kujua sasa hivi hali yako ya msongo wa mawazo ambao ulipitiaga, zile changamoto mbili tatu. Of course mtoto amekuwa sasa hivi.
Sana.
Yani sasa hivi nikisema kwamba umerudi kama ndo yule mwenyewe. Tukiachana na mambo mengine, hebu turudi tuwakumbushe wa Tanzania kwa kile ulichopitia sasa hivi kimekupa funzo gani kubwa, ule msongo wa mawazo, kwa sababu wengine tukajua kiki eti.
Kuna kitu ambacho kinaitwa postpartum depression, ambao ni msongo wa mawazo ambao akina mama wanapata baada ya kujifungua au while kabla ya kujifungua.
Yeah.
Ila postpartum ni baada ya kujifungua.
Baada ya kujifungua, yeah.
So mimi nilipitia hicho kitu, na of course kama ulivyosema watu wengine walihisi kama sio kweli, kwa sababu ya ukosefu wa elimu Katika hiyo aspect ya mambo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba amenibariki na familia ambayo inanisupport sana, na nikaweza kupata upendo na support kubwa kupitia familia yangu, lakini pia na wadau wengine ambao waliweza ku reach out na kuweza kunishika mkono kwa kipindi hicho. Lakini pia wa kwanza ambaye alinivusha ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ningekuwa simwamini Mungu ningekuwa yani singe make it katika chochote, yani sio kipindi hicho tu, lakini katika chochote.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kipindi hicho nilivyozungumza, watu wakasema nimelogwa, wengine wakasema natumia madawa ya kulevya, wengine wakasema hivyo kiki. Lakini nilijaribu pia kuweza sikujaribu, nilifanya. Nilifanya vile kwa ajili ya kuwa sauti ya wale akina mama ambao hawana sauti au hawana platform, hawana followers, hawana nafasi kama yangu ya kuweza kusikilizwa na watu wengi. So ni kitu ambacho kimenifunza mambo mengi, kimenifunza kuweza kutulia yani katika fikra zangu.
Yeah.
Kimenifunza yani, unajua ile watu wanasema utu uzima dawa.
Yes.
Yeah.
Yani na feel kama yani baada ya kuwa mama nimeweza kujifunza vitu vingi.
Yeah.
Wazazi hatuwafundishi watoto tu, na watoto pia wanatufundisha vingi.
Kweli eh?
Kwa hiyo mimi mwanangu ananifundisha vitu vingi sana.
Na sasa hivi ana umri gani?
Ana miaka 4.
Miaka 4.
Okay.
Ah, ameshakuwa mnapiga story kabisa nini?
Amekuwa.
Na wewe?
Sana, sana ananipikia.
Ai, hiyo nimeiona hiyo. Hiyo nimeiona.
Anajua kupika, anajua kubeki mpaka keki anajua.
Ameshaanza kupika.
Yaani umemfundisha fresh kabisa.
Wow.
Ya umekuwa mama, lakini pia kuna kipindi ambacho ulikuwa una malezi kwa mtoto, au sio?
Hongera.
Ni vitu gani ambavyo tu wanajisahau sana kina mama kwenye malezi ya watoto sasa hivi? Sajua kidigitali zaidi nini?
Yes, kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa maisha ya mtoto ni attention.
Ah, okay.
Yani sasa hivi kama ulivyosema maisha ya kidijitali, mtoto akilia unampa iPad, unampa nini.
Yeah.
Lakini mtoto kitu ambacho anakihitaji zaidi ni uwepo wako ndani ya maisha yake. Na sio uwepo wako kwamba umekaa pembeni yake yeye ana tablet wewe una simu. Uwepo wako kwamba mnacheza pamoja, umeelewa, mnapika pamoja, mnapiga story, ametoka shule mnaongea, so how was your day?
Yeah.
Nilikuwa na rafiki yangu sijui tumecheza kitu gani, unajua?
Yeah.
Rafiki yako anaitwa nani? Anakuambia rafiki zake. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu mtoto anakuwa hana siri na mzazi. Hamna kitu kibaya kama siri kati ya mzazi na mtoto.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unakuta labda mtoto anamuogopa mzazi au hana mazoea na mzazi. Hata sisi watu wazima nikiwa sina mazoea na wewe, naweza kuna vitu nisikwambie. You know?
Tunarudi, lakini pia mdogo wake anakuja lini?
Yeah.
Tunarudi.
Hello.
EFM.
Tunakusikiliza.